Yo, mambo vipi mfuatiliaji wa Bill Media? Leo tena tuko katika zile engo zetu za mastori mbalimbali ambayo yameendelea kujili ama yameendelea kuhappen huko mitandaoni. Lakini kikubwa leo kilichotukutanisha ama kilichotuleta ni ile story ambayo imemake headline sana kuanzia siku ile ya Christmas ambapo mtoto Grayson mwenye umri wa miaka 6 alipoteza maisha huko jijini Dodoma. Lakini si tu kufariki ama kupoteza maisha, lakini story ama chanzo cha kifo chake ndo miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya watu wengi sana wakaweza kuipa attention hii story. Na ifahamike kwamba mtoto Grayson mwenye umri wa miaka 16 alifariki kwa kupigwa na kitu kizito kichwani, lakini pia akipatikana na alama za mikwaruzo maeneo ya shingoni. Mtoto huyu ama kijana mtoto huyu mdogo wa kiume ambaye ni mtoto wa mwanadada Jojo, yani maarufu kama Jojo Ladies Point, ambaye yupo hapo jijini Dodoma akijihusisha na masuala mazima ya urembo wa kina dada ikiwemo kusuka, lakini pia na kufanya makeup. Ni historia yake imeongeleka sana, na kitu ambacho kimefanya iongeleke zaidi ni pale ambapo amehusishwa na Chief Godlove. Kila mmoja anamfahamu Chief Godlove. Chief Godlove ni mtu ambaye amekuwepo sana kwenye mitandao ya kijamii sana sana. Kitu ambacho kimemweka mjini ama kitu ambacho kinamfanya anaongeleka sana katika mitandao ni pamoja na hustling zake ama namna ambavyo anatafuta hela, lakini vile ambavyo anaweza kuhamasisha vijana waweze kutafuta hela na vitu kama hivyo. Watu wengi sana kufuatia kifo hiki, na watu wengi wanajua kwamba huyu mtoto ni mtoto wake na Chief Godlove, ni mtoto wake wa kumzaa. Lakini story hiyo tunaenda kuiweka clear ndani ya Bill Media. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update ama kupata habari zetu punde tu ambapo tunakuwa tunazirusha hewani. Sasa tukirudi kwenye pointi yetu, uhalisia ni kwamba kijana huyu ama mtoto huyu ambaye amepatwa na umauti na kifo chake kimetokea kwa ukatili sana, si mtoto wa kumzaa Chief Godlove, lakini amekuwa kama ama Chief Godlove amepray kama baba mlezi wa huyo mtoto. Amepray kama baba mlezi wake, na hivi sasa ni karibia mwaka mzima ambapo Chief Godlove ameweza kujihusishanisha ama kuwa karibu na mtoto huyo, ambapo pia alikuwa akimtumia mtoto huyo kumvalisha ama kama sehemu ya kutangaza biashara yake ya mavazi ya nguo. Yani amekuwa akimvalisha huyo mtoto, kitu ambacho kikatengenezea ukaribu ama kikatengeneza ukaribu sana na huyo mtoto. Na story ya huyo mtoto ilikuwaje? Story ni kwamba inasemekana kwamba walikuwa wametoka out, mama mtoto lakini pia na mwanaume wake ama boyfriend wake, naweza kusema hivyo, ama mtu ambaye yuko kwenye mahusiano naye siku ya Christmas, na mtoto walimwacha na mtu X ambaye walimuita bodaboda, sisi tunamuita X. Sasa huyo bodaboda inasemekana kwamba akati tukio linatokea na hao watu walirudi saa 1 asubuhi na kukuta taharuki nyumbani kwamba kijana amepigwa ama mtoto huyo amepigwa na kuuawa. Lakini kumwangalia ama kumtafuta huyo ambaye anasemekana kwamba ni bodaboda hakuwepo mahali hapo. Na walipojaribu kuchunguza zaidi kwamba mpaka tukio hilo linatokea yeye alikuwa nje ya nyumba hiyo. Yeye aliachiwa mtoto kwamba amlinde, lakini alikuwa nje ya nyumba hiyo. Kitu ambacho watu wengi sana waliweza kuongea, kila mmoja aliongea lake, huku wakimlaumu sana mama mtoto kwamba ni mtu ambaye hajali, alithamini Christmas kuliko kumlea vizuri mtoto wake ama kuzingatia malezi ya mwanae na vitu kama hivyo. Kila mmoja unajua katika mitandao ya kijamii watu ni wepesi sana wa kujaji. Kila mmoja amekuwa akijaji kwa upande wake. Lakini story nzima nitakupa ama nitaendelea kukujulisha kadri ambavyo unaendelea kunisikiliza. Sasa ni kwamba pia miongoni mwa watu ambao walipewa lawama kwa wingi sana ni pamoja na yeye mwenyewe Chief Godlove. Ni aje Chief Godlove alipewa lawama? Ni inawezekana ni kutokana na lifestyle yake Chief Godlove, ambapo ameonekana ni mtu ambaye tunaongelea swala la Freemason na ushetani kama hivyo. Chief Godlove amekuwa akijipambanua kwamba yeye ni mtu ambaye haamini imani hizi ambazo tuko tunaziamini sisi, lakini anaamini imani zile za tunaweza kusema za kishetani, kitu ambacho Kimefanya sasa watu wengi ambao walikuwa wanajua kwamba huyo aliyefariki, huyo mtoto aliyefariki ni mtoto wake, wakimhusisha moja kwa moja Chief Godlove kwamba yeye ndo ameweza kumuua mtoto huyo kwa ajili tu ya kufanya kafara ama kutoa sadaka, kama ambavyo tunasikia ama ambavyo kama au tunaweza kusema kama ambavyo inafahamika kwamba mwezi wa 12 ama mwishoni mwa mwaka watu wengi wamekuwa wakifanya naweza kusema hiyo utoaji wa sadaka na vitu kama hivyo. Kwa watu wengi sana wamemshutumu Chief Godlove kwamba yeye ndo amehusika moja kwa moja na kifo cha mtoto huyo. Yamesemwa mengi, ukifuatilia watu wengi sana wameweza kumshutumu. Amekuwa pale ambapo amekuwa akishare feelings zake kwamba kiasi gani ameumizwa na kifo cha mtoto huyo, lakini amekuwa akipokea lawama nyingi sana kwamba yeye ndo anayehusika, yeye ndo kamtoa sadaka na vitu kama hivyo. Watu wengine wakianza kulaumu namna ama aina ya haso ambazo amekuwa akizifanya Chief Godlove kwamba zimedhurumu maisha ya kijana mdogo kabisa ama mtoto mdogo kabisa, ni kwa sababu tu ya aina ya utafutaji pesa ambayo ameamua kuichagua. Lakini vitu tunaweza kusema vimekuwa vice versa. Hatuwezi ukamshtumu Chief Godlove direct kwamba amehusika ama ameweza kuhusika na kifo cha kijana huyo ama mtoto huyo. Zaidi zaidi tu ni tuwape pole watu wa karibu wa familia ambao wameguswa kwa ukubwa sana na msiba huo. Lakini kikubwa leo Chief Godlove ameweza kutembelea kaburi la kijana huyo ama mtoto huyo Grayson. Na ameweza kushare the moment ambazo alikuwa nazo yeye pamoja na mama wa mtoto huyo na kuongea vitu ambavyo vinadhihirisha sasa kwamba story ambayo imekuwa ikitrend katika mitandao ya kijamii kwamba mwanadada huyo amesababisha kifo cha mtoto wake kwa kile ambacho likiita ni uzembe na kuendekeza anasa, kwamba alimtelekeza na kwenda kwenye starehe ama kwenda kustareheka siku ya Christmas. Lakini Chief Godlove amekuja kuweka clear kwamba kuna story behind na hicho ambacho kinaongeleka hivi sasa, kwamba story nzima ni kwamba kwanza amekuja kuweka clear kwamba licha ya kusema wanasubiri vyombo vya sheria viweze kuongea ama viweze kutoa uchunguzi ambao umeendelea kufanyika, lakini pia ameweka clear ama ameclarify kwamba huyu ambaye anasemekana kwamba ni bodaboda si bodaboda, lakini ni rafiki wa mpenzi wake na mwanadada Jojo. Hilo picha inaanza. Lakini pia kuna vitu ama kuna vituhuma fulani kama ambavyo kama amekuwa akimhusisha sasa ama akihusishanishwa huyo jamaa ambaye inasemekana kwamba ni bodaboda. Kwa namna gani amehusishwa? Chief Godlove ametupa muda, amesema ataweza kufunguka yote na atakuwa tayari kuwataja wote ambao wameweza kuhusika ama wanashutumiwa na tuhuma hii nzito, ukiachilia mbali watu ambao wameweza kuitafsiri na kuwashtumu Chief Godlove, lakini pamoja na mama wa mtoto huyo. Stay tuned ama endelea kutufuatilia kupitia Bill Media, utaweza kupata story nyingi na za uhakika zaidi kuhusiana na sakata hili. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama kusubscribe kisha turn on notification, utakuwa umetisha kinoma noma na utaweza kutupata live kupitia YouTube.